Lazima apige katelelo, ataingiza yote. Akiingiza yote, utavua polepole chupi yako. Hatua za kuingiza mboo. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba? Langu jina Lavdi, lakini kabla sijaenda mbele nakumbusha mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu. Tuendelea mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba, na leo katika kipindi changu nitazungumza hatua kwa hatua jinsi ya kufanya mapenzi na mwanaume kitandani. Wewe mdada unayenitazama, kuna hatua nyingi za kufanya mapenzi na mwanaume wako. Unatakiwa uzingatie katika kufanya mapenzi ni hatua zipi. Kwanza tuanze na hatua za kumwandaa mwanaume. Tukitoka hapo tunaingia hatua za kufanya mapenzi na huyo mwanaume. Hatua ya kwanza utaanza kumwandaa, na kumwandaa utaanza kumnyonya kwanza kidogo. Ukishamnyonya una uwezo wa kumvua polepole. Una uwezo kumvua polepole huku unampa romance, unafanya hivi, yani hizo hatua za kumwandaa, unamshikashika kwenye makendekende yake, mara umemnyonya hapa umeacha. Yani unatakiwa uwe fundi, uwe mtundu, unatakiwa uwe na ubunifu wa kumwandaa. Sio kila mwanaume ukimnyonya nyonya makende tu anapata hisia. Sio kila mwanaume eti mkinyonyana tu romance anapata hisia. Kuna mwanaume mwingine unatakiwa uzitafute hisia zake. Mwanaume mwingine anakuelekeza kabisa, shika shika tu chuchu hivi, tufanye fanye hivi, yani anakuelekeza jinsi. Kwa hiyo unatakiwa umsikilize licha ya wewe kwa unamwandaa, lakini atakachokuwa anakuambia unatakiwa umsikilize. Akikwambia mimi mpaka nishikwe shikwe vichuchu hivi, mshikishike. Akikwambia mimi nataka kufanya kwa mfumo huu, basi umsikilize. Sasa hatua zipo za ufanyaji pia mapenzi. Hapo umeshamwandaa, umemshikashika, mashine yake imeshasimama. Baada ya kusimama sasa, unachotakiwa kufanya, utavua polepole chupi yako. Ukishavua utapanda kitandani, kisha utaanza kufanya naye mapenzi taratibu. Usiwe na haraka wala usiwe na papara. Hatua sasa za kuingiza, mwelekeze hatua za kuingiza mboo. Lazima apige katelelo. Jamani, kuna wanaume hawajui mapenzi, hawajui kupiga katelelo. Mwelekeze katelelo ikoje, mwambie fanya hivi kwanza. Hatua za kunifanya ziko hivi nisikie raha. Lakini vile vile wewe mdada, pindi utakapokuwa umepigwa katelelo na mwanaume huyo, basi lialia, piga kelele za mahaba, piga kelele za mapenzi. Lakini licha tu ya kupiga kelele zile za mapenzi, za mahaba zile, kuna watu ni mabingwa kuigizia wanaume. Unakuta anapiga kelele kama anauliwa, utazana anang'atwa na mdudu anapopiga kelele. Jamani, kuna hatua zipo za kuingiza na kunyonya zinaonekana. Utakapoanza kumuingizia, basi fanya ile katelelo hivi, katelelo hivi, yani hivi unakuwa sio hivi. Kichwa hiki tunatolea mfano, hiki ndo kama kichwa, unafanya hivi, umeona hivi ninavyofanya, unapiga piga. Kuna wanaume jamani hawajui kupiga piga. Akitoa hivi analipiga likisimi, unakuta mpaka likisimi linakuwa la moto. Jamani, usipige pige kisimi hivyo, unatakiwa upige pige kisimi kwa mahaba hivi, kinalala huku kinarudi huku. Jamani, haya, kuna mwingine pa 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 pa, nakwambia paka unajikuta unaumia. Msifanye hivyo. Sasa baada ya kupiga katelelo, utatanua vizuri, Utamtanulia. Kisha mtanulia hivi, hata ikiwa staili kama hii jamani, the best hii staili. Ukisema aweke mguu namna hii, uweke mguu hivi, aje hivi, mimi naona kama una relax, unafanya hivi, unakatika. Tena hii hapa unaweza kukatika miono feni, maana ina balance ya kutosha. Maana ingine kinachoangushaga kwenye kukatika balance na kuwa ndogo, hamna balance. Kwa hiyo utakachotakiwa hapa ni kukatika hivi, cha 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 cha. Basi sasa ukishakatika kama hivyo, ataingiza yote. Akiingiza yote, Zingatia, kuna wanaume anapoingiza breki huwa yale makorodani, anaingiza moja kwa moja breki inakuwa makorodani. Jamani, star hatua kwa hatua mpaka unakuta inaingia. Na ikishaingia sasa, utakapokuwa unafanya mapenzi, jitahidi kuongea maneno haya: oh baby, tamu, ingiza yote, nasikia raha, una mbao tamu, unasikia raha. Jamani, na wewe mwanaume unaposikia mwanamke wako anasema hivyo, na wewe usibweteke. Mwingine sasa hadi unamsemesha vipi? Ah, wewe tu, mimi tu vipi, nimeshasifia, kwa nini na wewe usiwe unanijazia jazia vile? Yaani kuna mwingine jamani, unayo tamu hitamu, hata kusema asante baby inatiaga jamani hisia tamu, asante baby. Mwingine ukimsema ah, wewe tu, wewe tu, utapochoka utaniambia. Sitapochoka atakwambia vipi, na wakati itabidi unisapoti na nipate nguvu. Haya, kuna mwanaume mwingine sasa ukimwambia hivi, baby, naomba unipe hii hisia ndo mimi nakojoa. Mwingine unamuelewesha, naomba unipe hii hisia mimi ndo nakojoa. Ah, staili hiyo sielewi wala nini hiyo. Staili ya kizee hiyo. Jamani, tusikilizane kwenye mapenzi. Wewe kama mwanaume unataka kufanya mapenzi uenjoy na mwanamke wako, basi hakikisha staili, akikwambia nataka staili hii mpe, na wewe baadaye atakusikiliza. Na mimi nataka staili hii, basi na wewe mpe. Lakini katika mapenzi kuna vitu vya kujiandaa. Jamani, kuna watu hawajui kutumia pipi kifua kwenye mapenzi jamani. Huko hapo unanitazama na uoni aibu. Jamani, ni rahisi sana. Nunua pipi zako. Ukisha nunua pipi zako utanyonya. Hivi unaweza kunyonya? Ngoja leo niwafundishe utaalamu wa kunyonya pipi kifua. Pipi kifua ikishabakia kidogo hivi hivi nyembamba ipo hapa kwa mfano, unaweza kuchukua uume wa mwanaume ukaweka hapo kona, nyonya kwa pamoja hivi. Jamani, mwanaume atakojoa ichi chi chi chi, sio kawaida. Kama labda unakulaga kwanza pipi kisha ndo unanyonya, hata hiyo tamu, lakini hainogi. Nyonyea pamoja na hiyo. Hasa utakaponyonya, chunga usimchubue kwenye kichwa cha laini sana wanaume, usije ukamchubua, maana kinakuaga kile kipipi kama kimepata makali fulani kimekuwa chembamba hivi kinakata. Kwa hiyo chunga usimchubue. Kwa hiyo utakaponyonya, nyonya polepole kuamsha steam zaidi. Halafu ni moja ya vitu ambavyo huwa vinachangia hata mwanaume atakapokuwa amefanya mapenzi na wewe, halafu uume wake umelala, unataka kuamsha kwa wakati huo huo uamke, kazi iendelee. Hakikisha unatumia pipi kifua kunyonya hivyo, halafu utakuja kunishukuru baadaye. Kwa hiyo hizo hatua ambazo nimekuelekeza, kumshikashika, kumnyonya, si kumpakata, sijui kufanya hivi, ndio hatua ambazo unatakiwa kuzitumia unapokuwa unafanya mapenzi na huyo mwanaume. Lakini pia chunga sana we dada, unapokuwa unafanya mapenzi na huyo mwanaume kwa mara yako ya kwanza, chunga sana kujiona unajua kila kitu. Vingine muombe akuelekeze. Kuna vitu unakuwa special mwanaume anapenda. Mwingine anapenda staili, mwambie unapendelea staili gani. Usijifanye mjuaji tu mara hivi umeshakaa hivi, staili zingine zinaboa. Anatoka hapo anaweza kukuona hata malaya ukawa umeshamkimbiza. Kwa hiyo muulize, baby, unapendelea nini? Ndio maana wengine wapenzi wanaanza kuchat, anamwambia mambo poa, vipi, safi, ndio wanakutana. Anamwambia kitu gani unapenda katika mapenzi? Mimi napenda kunyonywa. Anajua kwamba anapenda kunyonywa. Nikifika nianze na hiyo zoezi la kumnyonya. Akifika anaanza zoezi la kukunyonya. Haya, staili gani unaipenda? Jamani, chuma mboga tamu. Ajua kwamba anapenda kubinuliwa, nikifika nianze kumbinua. Sasa na hali kadhalika vile vile hata kwa mwanaume unajua kabisa huyu yupo staili, zipo staili ambazo anazipenda.
Ili mradi aweze kufika. Zingatia hizo staili uzijue, ili mradi uweze kufanya naye mapenzi vizuri. Haya, kwa leo mimi naomba niishie hapo, tuendelee kipindi kingine. Nitafute mitandao ya kijamii, natumia kama Love D TZ.